Hapa kwa bajaji katika viwanja hivi vya Mayunga mkoa wa Kagera Bukoba mjini. Basi hapo hizo ni bashasha na wananchi wanaopokea kwa ukubwa zaidi na wakimsindikiza kwa eneo hili katika eneo hili la viwanja vya Mayunga mkoa huu wa Kagera Bukoba mjini. Bodaboda zimekuwa ni nyingi sana wakimsindikiza, wananchi wamekuwa ni wengi sana wakimsindikiza ndugu Paul Makonda basi kuja hapa kuongea katika mkutano wake wa hadhara katika viwanja hivi vya Mayunga mkoa wa Kagera hapa Bukoba mjini. Kama unavyoona hapo, na hilo ndilo eneo ambalo litafanyikia mkutano huu wa hadhara, na hapo ni wananchi wakiendelea kumsindikiza ndugu Paul Makonda kuja kuzungumza nao katika mkutano wake huu wa hadhara hapa viwanja vya Mayunga.
Wananchi wote tunawasisitiza sana, watu wote tunaomba tuelekee uwanjani kuanzia saa 9 kiongozi atakuwa anaingia uwanjani kwa ajili ya mkutano. Tunawaalika wananchi wote msogee katika viwanja ili kuweza kusikia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi anasema nini, amekuja na ujumbe gani, mna mangapi ya changamoto, awasikilize aweze kutatua changamoto zenu. Wananchi wote tuko na katibu mwenezi katika msafara huu, tunawaomba wote msogee katika vile viwanja ambako mkutano umeandaliwa kwa ajili ya kusikiliza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi amekuja na ujumbe gani. Je, mnayo matatizo mnataka kuyasema ili ayachukue aende akayapeleke kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na yeye aje kutekeleza yale ambayo mnadhani mnahitaji kutekelezewa wana Kagera. Wananchi wote tunawaomba sana tuelekee uwanjani tukajaa katika ule uwanja ili tuweze kusikiliza maneno ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante. Ni kwamba tukutane katika viwanja vya Mayunga. Tukutane katika viwanja vya Mayunga, ndugu wananchi, kuanzia majira saa 7 ambapo mkutano mkubwa wa hadhara kwa mara ya kwanza ndani ya mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi atakwenda kuzungumza na umati wa Tanzania ndani ya manispaa yetu ya Bukoba. Ndugu wananchi, ni kwamba muda huu tunatakiwa kwa pamoja tuelekee katika viwanja vya Uhuru Platform pale Mayunga kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye tayari katika msafara wetu naye. Tuombe tafadhali njoo katika viwanja vya Mayunga leo uweze kuwasilisha kila ambacho kinakukera, kila ambacho kinakusumbua, utaenda kupata majibu sahihi. Asante.
Changamoto ambaye unahitaji kumwona na kuzungumza na katibu wa siasa, itikadi na uenezi taifa leo, Paul Makonda Comrade yupo katika mkoa wa Kagera, hususan ndani ya jimbo letu la Bukoba mjini.
Naam, mtazamaji, kama mnavyoshuhudia kwenye picha haidanganyi.
Wote mnaalikwa,
Wingi wa Watanzania ambao wamejitokeza hapa ni kwa ajili ya katibu NEC Uenezi Itikadi Mafunzo Taifa Paul Christian Makonda CDE. Ukisema hivyo tunakuwa umemaliza kila kitu. Watanzania wana CCM wameitika kweli kweli, na kwenye picha ambayo unaishuhudia hapa mbele dhahiri imetuonyesha kwamba watu wa Bukoba wameitika.
ndugu wananchi, tunazidi kuwakumbusha na kuwaomba tuhudhurie kwa wingi katika mkutano mkubwa hadhara leo hii kuanzia majira saa 7 tutakuwa katika viwanja vya Mayunga almaarufu kama Uhuru Platform hapo Swahilini.
Mabango ambayo yameandikwa jumbe mbalimbali ni dhahiri yanasema wamemchagua Paul Makonda, lakini kazi zake zimekuwa ni kubwa sana na ni kazi ambazo zinaonekana.
Ewe mwananchi mpenda maendeleo, mzalendo wa nchi ya Tanzania, tafadhali jitokeze kwa wingi katika huu mkutano wa leo kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Mheshimiwa Katibu wa NEC Itikadi na Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Comrade Paul Makonda ambaye mpaka sasa hivi tunapozungumza nanyi tayari tupo naye katika msafara huu moja kwa moja akipita na kupunga mkono na kuwasalimia wananchi wa manispaa Bukoba, lakini ikiashiria kwamba baadaye tutakuwa na mkutano mkubwa.
Hakika amekuwa sauti ya wanyonge. Kama haufahamu na unatazama kwa mara ya kwanza, nikwambie tu kwamba Bukoba imekuwa na bahati kubwa sana kwa Paul Makonda kwa sababu imechaguliwa katika ziara zake ambazo zitafanyika kanda ya Ziwa, na kwa mara ya kwanza Bukoba imekuwa ama umekuwa mkoa ambao leo katika viwanja vya Mayunga Paul Makonda ataweza kunguruma.
Kwa hiyo tafadhali, ili uweze kuwa mzalendo wa kweli na mpenda maendeleo wa jimbo la Bukoba mjini, tunakuomba kwa heshima hiyo hiyo, karibu sana katika mkutano huu kwa ajili ya kumsikiliza Mheshimiwa Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Watanzania wamekuwa na kiu kubwa sana ya kuzisikiliza hotuba zake kwa sababu amekuwa akitatua kero mbalimbali.
Asante DJ, twende. Kama ilivyo kawaida yake, utamuona kabisa yupo wazi hapo katika bajaji. Huyu ni mtu wa watu, ni mtu anayetokana na sisi, ni mpenda maendeleo, ni mpiganaji asiyetiliwa shaka. Huyu si mwingine ni Comrade Paul Makonda. Tupo naye katika msafara huu, anapita anapunga mkono, anapita anasalimia wananchi. Lakini kwa wakati huo tunawakaribisha na kualikeni nyote tuelekee katika viwanja vya Mayunga ama Uhuru Platform kuanzia majira ya saa 7 kwa ajili ya kwenda kusikiliza mkutano mkubwa hadhara ambao si mwingine ataenda kuhutubia mwingine ni katibu wa NEC Itikadi, Siasa na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, si mwingine ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye tupo naye katika msafara huu. Wananchi wote mnaalikwa, wananchi wote mnakaribishwa. Una kero, una changamoto, watakuwepo watumishi mbalimbali wa serikali ngazi ya taifa na mkoa kuhakikisha wanakupa majibu sahihi katika lile ambalo itakuwa linaukabili na kutatiza. Njoo basi ufikishe kero yako ulionayo kwa Makonda, mtetezi wa watu, mtetezi wa bodaboda, mtetezi wa machinga, mama na babalishe, wote njooni kwa ajili ya kuleta kila ambacho utakuwa nadhani angekifanyia kazi, mambo yangekuwa mema mema. Asante DJ, twende.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.